Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya soka ya Young Africans inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania kupitia msemaji wao Ali Shaban Kamwe amethibitisha kukagua uwanja wa KMC ambao wameuchagua hivi karibuni kuwa ndio uwanja wao wa nyumbani baada ya kuhama Azam Complex Chamazi. Ali Shaban Kamwe amesema maneno hayo mbele ya waandishi wa habari na kuthibitisha kwamba wako tayari kwa ajili ya kutetea ubingwa wao kupitia uwanja ule ambapo sasa hivi watakuwa wanautumia kama uwanja wa nyumbani katika mechi zote zilizosalia za ligi kuu.
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo. Hivi, uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Yes. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno. Kwamba hey, hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Aidha, Ally Kamwe amewaambia waandishi wa habari kuwa uwanja ambao wanautumia KMC sio uwanja wao bali ni uwanja wa manispaa. Hiyo ameenda pale kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali zinazofanywa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ndio. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Pia Ally Kamwe amewaambia waandishi wa habari katika uwanja ule wamevumilia mambo mengi sana, ikiwemo viti vya uwanja ule kuwa ni vidogo, walikuwa wakikaa wakisimama viuno vinauma. Lakini amesema kuwa ilikuwa inawalazimu kusafiri ndani ya masaa 4 kufikia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama wanaenda mikoani, wakati wanaenda ndani ya mkoa mmoja. Sambamba na hayo, Ally Kamwe ameendelea kusema kuwa mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa akikaribia lango la timu pinzani kufunga, wanapunguza mwanga wa taa. Hata hivyo, ilipelekea mshambuliaji ule kushindwa kuliona vizuri lango na kupiga nje ya uwanja. Lakini pia ameendelea kusema kwamba Aziz Ki siku ya mechi yao dhidi ya Tabora United alipata penati akashindwa kupiga mpira vizuri kwani alikuwa anaona jiwe.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Kwa mwenyewe.
Yeah. Kwanza ukitoka hapa unamuaga mkeo unaenda safari. Toka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Ile mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Uongo langa? Kweli.
Kwa kule kuchelewa kwa timu pia.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube akifika pale kama anarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, jini naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Ally Kamwe amesema sababu kuu ya msingi iliyofanya waondoke Azam Complex Chamazi ni kwa sababu ya upweke. Wamekaa muda mrefu bila kuwa karibu na mai wao, yaani watani wao wa jadi Simba Sports Club. Ameambia waandishi wa habari, hata nyinyi mpo kwenye familia, huwezi kukaa mbali na familia yako zaidi ya miezi 5. Ameeleza kuwa walikuwa hawalali usingizi, wakilala nyoyo zinawauma, na sasa watapata furaha kuwa karibu na mai wao.
Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi 5. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoyo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi 5?
Naye msemaji wa Azam Hashim Ibwe Akijibu tuhuma zinazosambazwa mitandaoni kuwa wamewafukuza Young Africans katika uwanja ule, amesema hawajawahi kufukuza mtu yoyote katika uwanja ule. Utaratibu wao ni kwamba unataka kucheza uwanja ule unacheza, na kama hautaki unaondoka, na huo ndio utaratibu wao.
Lakini sisi sidhani kama tumewahi kumfukuza mtu kwanza, na naomba niliseme hili kwamba sio kwamba natubu, hakuna mtu mwenye mpango wa kutubu hata mmoja. Yaani siwezi kuwa na cha kwangu afu nikawaza kutubu. Hakuna. Ukitaka njoo, hutaki kwenda. Ndio utaratibu uliokuwepo pale Azam Complex.
Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kuwa mpaka sasa hajajua sababu ya msingi iliyowafanya Young Africans kuhama katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuhamia KMC Complex. Amesema sababu ya msingi wanaijua wao. Ahmed Ali amewatoa hofu mashabiki wa Simba na kuambia kuwa hawana ratiba wala mpango wa kuhama katika uwanja wa KMC Complex. Amesema tangu wameanza msimu vizuri, kwa hiyo hawana ratiba ya kubadilisha uwanja baada ya Young Africans kuhamia katika uwanja ule. Ikumbukwe kuwa Simba Sports Club na Young Africans waliwahi kukutana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Baadaye Simba akahama kutokana na matokeo mabaya akamwacha Young Africans.
Sijajua sababu ya kimsingi sana ambayo imewahamisha kutoka Azam Complex na kuja KMC. Siri hasa wanaijua wao wenyewe. Kama wamekuja kwa sababu za kimpira, watatumia uwanja wa KMC, watacheza kama ambavyo wengine wanacheza, na sisi tutaendelea kutumia uwanja wa KMC bila mashaka yoyote. Nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wana Simba ambao wengine wamekuwa na mawazo tofauti kwamba kama wamekuja basi tuwapishe sisi tuangalie uwanja mwingine. Sisi hatuhami uwanja wa KMC, maisha yetu yako hapo. Tulijiridhisha kwamba ni uwanja sahihi kwetu kuanzia kiufundi mpaka nje ya uwanja, na ni kweli kila kitu kimeonekana. Tumekuwa na mwenendo mzuri wa ligi kuu, maana yake ni kwamba hatuna sababu ya kuanza kuhamahama.
Kwingineko, mashabiki wa Simba waonyeshwa kutokufurahishwa na ile kauli ya Ally Kamwe ambayo amewaita Simba ni mai wao. Akilia na waandishi wa habari, mshabiki wa Simba Kisugu amesema hajaelewa nini maana hasa alichomaanisha Ally Kamwe kuwaita mai wao. Ameomba waandishi wa habari kutoshiriki kuisambaza taarifa hiyo kwani haina maana yeyote.
Tafsiri neno mai, tafsiri halisi ni nini? Leo FIFA wanakaa, leo CAF wanakaa, leo CECAFA wanakaa, TFF wanakaa, bodi ya ligi wanasikia, msemaji anasimama na kwenda kutumia neno mai wangu. Tafsiri halisi ni nini neno mai? Alafu waandishi mnaichukua kama ilivyo, nanyi mnaituma wazee wetu kutoka Rufiji, Rufaa Bibaswa waisikie. Na ndio maana nilisema tufike mahala.
Mtazamaji, kabla ya kumaliza taarifa ya habari na michezo kutoka Mkwanja TV, miongoni mwa matukio ambayo inasemekana Young Africans yamewatesa sana wakiwa katika uwanja wa Azam ni mapicha picha katika vyumba vya kubadilishia nguo, na mapicha picha hayo nimekuwekea katika video hii. Niachie comment yako chini ya video hii. Je, we kuweza? Langu jina naitwa Mkwanja TZ, kwa nguvu na muda niite mkwanja.com. Usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Facebook, Instagram, TikTok kwa jina la Mkwanja TZ. YouTube nafahamika kwa jina la Mkwanja TV. Kwa taarifa zingine za habari usiache kusubscribe, kulike na kushare.
Hawu. Awusangiboni yini? Woza, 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 woza. Yimi lo.